Ni siku yetu ya tano ya semina ya neno la Mungu, kichwa kikuu kikiwa kinasema fahamu umuhimu wa nguvu ya Mungu katika kuleta mabadiliko ya kimwili na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao tulikuwa pamoja siku ile ya jana, tulijifunza juu ya umuhimu wa nguvu ya sadaka katika kuleta mabadiliko. Bwana asifiwe. Na ninaamini kwa wale tuliokuwa pamoja siku ya jana, liko jambo Mungu aliliachilia kwako kwa habari ya ufahamu wa umuhimu wa nguvu ya sadaka kwa ajili ya mabadiliko. Na tuliangalia baadhi ya pointi. Tuliangalia uhusiano uliopo kati ya imani na mtoa sadaka na majibu yanayotokana na sadaka iliyotolewa. Tuliangalia vipengele vichache, lakini tukaangalia kwamba sadaka ni njia mojawapo ya kuonyesha imani kwa yule Mungu unayemwamini. Kristo apewe sifa. Lakini jambo lingine tukasema sadaka inamkumbusha Mungu kwa habari ya uaminifu wake kwetu. Kristo asifiwe. Na tukaangalia habari za Ibrahim alipotoa sadaka Isaka. Mungu anaonyesha uaminifu kwa kumleta kondoo, lakini unaona kizazi cha Ibrahim kinavyokuwa kwa namna ya ajabu. Ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu kwa kile alichokiahidi kwa Ibrahim, akisema hakika nitakufanya kuwa taifa kubwa, na kila atakaye kubariki atabarikiwa, naye atakaye kulaani atalaaniwa. Lakini point nyingine tukasema sadaka inakupa nafasi kubwa sana ya kumjua Mungu unayemwamini. Itakupa nafasi ya kumjua Mungu kwa namna ya tofauti. Na jioni ya leo, Kristo apewe sifa. Ninataka nikufundishe kwa habari ya nguvu iliyofichwa kwenye maombi ya toba tunapoyaelekea mabadiliko. Bwana apewe sifa. Tunapotafuta mabadiliko, unapaswa kujua umuhimu wa nguvu ya maombi ya toba. Kristo apewe sifa. Nguvu ya maombi ya toba katika kusababisha mabadiliko. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa sababu toba huwaga inasaidia kubadilisha msimamo ama mtazamo wa mtu kifikra. Na maombi ya toba ni maombi ya kwenda mbele za Mungu kwa kujimimina, kwa kujiachilia, maombi ya kutamani kumgusa Mungu. Kwa ni maombi pekee ambayo yanasababisha mabadiliko kwenye fikra za mtu ama kwenye mitazamo ya mtu, kwa sababu ni maombi yanayokuungamanisha moja kwa moja na uso wa Bwana. Kristo apewe sifa. Kwa tunapoyaendea mabadiliko au unapoyaendea mabadiliko, unapotamani jambo fulani libadilike kwenye maisha yako, fahamu sana umuhimu wa nguvu iliyofichwa kwenye maombi ya toba katika kuleta mabadiliko. Tunaposema toba, ni maombi yanayokufanya ugeuke. Bwana asifiwe. Ni maombi yanayoleta mabadiliko. Kristo apewe sifa. Lakini ni maombi yanayoweza kukutengenezea mwelekeo wa jambo fulani. Kristo apewe sifa. Lakini pia ni maombi yanayoweza kukuandaa kwa ajili ya jambo fulani ambalo linatakiwa kutokea kwenye maisha yako. Kwa ni maombi ya muhimu sana. Kristo apewe sifa. Namna gani maombi ya toba yatakusaidia kubadilisha mwelekeo wa maisha yako?
Namna gani maombi ya toba yatakupa akili ya kujua mahali gani unapaswa kugeuka? Namna gani maombi ya toba yatakupa akili na fahamu ya kurudi mahali ulikokuwa unakwenda pasipo sahihi? Kristo apewe sifa. Tunaposema mabadiliko, kuna jambo linahama kutoka hatua moja kwenda upande mwingine, mwelekeo unabadilika. Kwa maombi ya toba yatakusaidia kubadilisha mitazamo ya kifikra kwako. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Maombi ya toba kimsingi ni maombi ambayo yana mahusiano makubwa sana na maisha ya mtu anayetafuta mabadiliko. Kristo apewe sifa. Huwezi badilisha jambo unalotaka libadilike kwako pasipo kujihusisha na maombi ya toba. Kimsingi ni maombi yenye mahusiano makubwa kati ya maisha yako na mabadiliko unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yenye mahusiano makubwa kati ya maisha yako na mabadiliko unayotamani yatokee kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwa habari ya maombi ya toba kwako na mbele za Mungu. Tunaposema toba, Injili ya Mathayo sura ile ya 4 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, Injili ya Mathayo mtakatifu sura ile ya 4 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kristo apewe sifa. Narudia kusoma mstari. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kimsingi Yesu alikuwa anafundisha kwa habari ya mabadiliko, kwamba kuna jambo litatokea, lakini jambo hili linapotokea kuna mahali wewe upo. Ili litokee sawa sawa kwako, unahitaji kubadilika. Anasema tubuni. Angalia, naamini baada ya lile neno tubuni kuna koma yenye kadoti juu. Kristo apewe sifa. Kwamba ufalme wa Mungu hauko mbali. Kristo apewe sifa. Na ufalme wa Mungu unapokuja unataka watakatifu. Sasa basi tubu ili ufalme unapokuja ukute kwako kuna usalama. Kimsingi alikuwa anaongea kwa habari ya mabadiliko ya mtu. Ili uweze kuukaribia ufalme wa Mungu unapaswa kutubu. Kristo apewe sifa. Anapoongelea neno tubuni, ukilitafutia tafsiri ni kubadilika kutoka maisha fulani ya dhambi na kwenda maisha fulani. Ni hali ya kimabadiliko, kuacha jambo na kufanya jambo lililo sahihi, yani kuacha jambo lisilo sahihi na kufanya jambo lililo sahihi. Anasema kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kristo apewe sifa. Kuna jambo liko mbele yako, unahitaji mabadiliko ili kuliendea lile jambo.
Unajua huwezi kufikia kimo cha Mungu wakati bado ndani yako hujatengeneza na Mungu. Kwa unahitaji mabadiliko ya matengenezo ili ufike kwenye kima cha Kristo, kwenye jambo unalotamani litokee kwako kimwili na kiroho. Sikiliza, kwenye kila jambo linalotokea kwako kuna kima cha kimungu ambacho amekiweka kwako. Kwa habari ya uchumi wako kuna mahali Mungu anataka ufikie. Kwa habari ya familia yako kuna mahali Mungu anataka ufikie. Kwa habari ya maisha yako ya kiroho kuna mahali Mungu anataka ufikie. Lakini unafikiaje pasipo kutengeneza mitazamo ya kimabadiliko kwanza ndani yako? Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Unaweza ukajitathmini mwenyewe. Mimi binafsi huwaga ninapata shida na watu ambao tunaombea leo nalipuka pepo, kesho tena, kesho tena anapata shida hiyo hiyo, baada ya mwaka mmoja anapata shida hiyo. Huwaga najaribu kutafakari, vipi Yesu angerudi hapo katikati? Ingetokea parapanda ikalia hapo katikati, hali ingekuwaje? Bwana asifiwe. Nilichokigundua kwenye kanisa tulilonalo leo, watu wengi mitazamo yao ya kifikra haiko tayari kubadilika katika kumjua Mungu. Mitazamo mingi inatamani kupata nguvu ya Mungu bila kumjua Mungu sawasawa na kutamani kukaa na Mungu sawasawa. Ndio mitazamo ya watu. Ninatamani semina hii ikupe badiliko la fikra zilizoko ndani yako. Na ndio maana hata tunapokaa kufanya na watu ushauri, unamuuliza mtu, nilikuombea mwaka jana, hili tatizo lilifunguka, imekuwaje limerudi? Na mimi sifahamu. Unakujaga kwenye maombi, mtumishi, niwe mkweli tu, nisije nikamkosea Mungu, sijagi. Kwa nini? Yaani kwenye semina kama hizi watu wanakuja kwa sababu wameona kuna nguvu ya Mungu. Kwa anachotafuta apate ile nguvu ya Mungu imsaidie kutoka kwenye jambo fulani lililokamata maisha yake. Akishatoka hana mpango wa kukaa na Mungu anayeweza kutunza ile nguvu aliyoipata. Ni matamanio yangu, ni kiu yangu. Yesu aliposema tubuni, ingia kwenye fahamu zako kwa namna ya tofauti sana, kwamba ni neno la kuleta mabadiliko kwenye fikra ya mtu, ili ufalme wa Mungu uje ndani yako. Unahitaji kubadilika. Ili mabadiliko yatokee ndani yako, mitazamo yako inapaswa kujua nini maana ya kubadilika. Kristo apewe sifa. Mimi ninakwambia kwa namna ambavyo watumishi tunatumia nguvu kubwa sana kuwasaidia watu. Kila mtu fikra yake ingejua umuhimu wa kukaa na Mungu, ikamweka Mungu kwanza, halafu muujiza ufuate, tungekuwa na kanisa imara sana. Bwana asifiwe. Maana watu wengi tunataka muujiza, halafu Mungu baadaye. Sio Mungu kwanza, muujiza ufuate. Yaani unataka Mungu akuvushe kwanza, halafu ndio umpende. Ni hali ya kushuka mbele za Mungu. Kristo apewe sifa. Ni hali ya kuacha njia fulani uliyokuwa unaiendea ambayo haiko sahihi, ili uiendee njia ambayo iko sahihi. Ndio maana ya toba, na ndio kitu Yesu alikuwa anakisema. Kwa tunatamani mabadiliko, lazima Mungu aweke mitazamo chanya kwa habari ya toba kwenye fahamu zetu. Kristo apewe sifa. Na kwenye ile Injili ya Mathayo sura ya 3 ule mstari wa 2, Biblia inasema hivi: naye Yohana, mstari wa 2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie kanisa. Kama kuna jambo jipya tunataka litokee kwenye maisha yetu, ni lazima kukaa kwenye toba. Amen. Ni lazima. Yaani unatamani kuona mabadiliko, unatamani kuona kitu kipya kinatokea, omba neema ya Kristo ikusaidie kukaa kwenye toba. Kristo asifiwe. Pointi ya kwanza, omba Mungu akusaidie kufanya maombi ya toba yenye msukumo wa taarifa kutoka mbinguni ndani ya moyo wako, ili uweze kufanya toba sawa sawa. Amen. Omba Mungu akusaidie kufanya maombi yenye msukumo, ule msukumo unaosababishwa na taarifa iliyotoka mbinguni ikajikonekti na moyo wako, ama ikajiungamanisha na moyo wako. Ukipata taarifa kutoka ndani ya moyo wako ambayo ina msukumo wa kimungu, uwe na uhakika utaomba kwa mzigo. Kristo asifiwe. Ili uweze kufanya maombi ya toba sawa sawa, kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuna jambo jipya linataka kutokea, haliwezi kutokea pasipo toba. Amen. Haliwezi kutokea pasipo mabadiliko. Haliwezi kutokea pasipo kugeuka. Jambo la kwanza la kukusaidia kwenye maombi ya toba, omba Mungu akusaidie kufanya maombi yenye msukumo wa taarifa kutoka mbinguni ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ile ya 9. Danieli 9 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Waamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Mstari wa pili. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwake kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 5, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli yote, walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulizowafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pointi yetu inasema, omba Mungu akusaidie kufanya maombi ya toba yenye msukumo unaotoka ndani baada ya kupata taarifa. Mistari ambayo imeisoma ni wakati Biblia inasema ni wakati ambako Mfalme Dario aliyekuwa mtoto wa Ahasuero ndio alikuwa ameanza kutawala, sasa ana mwaka wa kwanza. Haleluya. Wakati Dario anatawala, Danieli anasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu. Niliposoma vitabu kwenye kitabu cha nabii Yeremia, Kristo asifiwe, ndipo nikagundua taarifa hii ya kwamba kuna ukiwa uliotangazwa kwa taifa la Israeli miaka 70. Ndio Danieli anagundua, ala, kumbe ndio maana Israeli kila wakati tunakuwa mateka, kila wakati tunakuwa mateka, kila wakati tunakuwa mateka. Kumbe ni utumwa uliotangazwa tangu kizazi cha Yeremia kwamba Israeli tutakaa utumwani kule kwa Nebukadreza kwa miaka 70. Danieli anasema nilipojua kwa sababu ya kusoma vitabu, ndani yake akapata msukumo wa ndani. Alipopata msukumo wa ndani, angalia, anasema nikamwelekezea Bwana uso wangu kutaka na toba. Kristo apewe sifa. Ninakwambia kama huna taarifa ya jambo fulani kwa habari ya mabadiliko, ni ngumu sana kubeba mzigo wa maombi ya toba. Danieli alipouangalia utumwa wa taifa la Israeli na taarifa kamili ameipata kwamba chanzo cha utumwa wa ninyi Israeli kuwa mateka kila wakati ni miaka 70 iliyoachiliwa tangu kwa Nebukadreza. Kwa imekuwa inatembea na kizazi. Alipojua, mwambie jirani yako, alipojua. Bwana asifiwe. Ninakwambia bila kufahamu jambo, kwenye ufahamu wako huwezi kuomba. Hata ingekuwaje, huwezi kuomba. Lazima uwe na jambo linalokusukuma kuomba. Danieli alipojua, anasema ndipo nikamwelekezea Bwana uso wangu. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo Neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Alipojua neno hili kwamba Bwana alishaachilia Israeli wakae utumwani, anasema hivi, Kristo apewe sifa. Nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na nguo za magunia na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kimsingi aligeuza mtazamo, aligeuza fikra, fikra zake zikaona kitu kingine, kwamba pasipo mimi Daniel kutaka mabadiliko, maana mtu mwingine hajajua bado kwamba tunaishi kwenye utumwa. Sasa nisiposimama mimi Danieli ili kutaka mabadiliko kwa njia ya maombi ya toba, hakuna badiliko litatokea kwa taifa la Israeli. Yaani tuko hapa kujifunza ili tupate ufahamu. Mungu anazo njia nyingi za kukuletea taarifa ndani yako. Ukipata taarifa, Mungu anatamani kuona ndani yako unaweka mzigo. Ukishaweka mzigo, unachukua hatua ya kuyaendea mabadiliko. Huwezi kuyakutana na hayo mabadiliko pasipo kutubu kile kilichosababisha uharibifu ukatokea. Sijui kama umenielewa. Bwana asifiwe. Yaani badiliko haliwezi kutokea ikiwa hakuna mtu aliyesimama kuomba toba. Yesu anasema hivi, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwamba kuna jambo jipya linatakiwa kuja mbele yenu. Ili lije inahitajika toba. Kuna mabadiliko yanatakiwa kutokea kwenye maisha yako, lakini hilo jambo unalotaka litokee lilishaharibika. Ili liende vile unavyotaka, lazima atokee mtu atubu kwa sababu ya kile kilichosababisha likaharibika. Danieli anapata taarifa kwamba uharibifu ulioko Yerusalemu unaanzia hapa, na ninataka kuona mabadiliko yanatokea. Okay, nini kifanyike ili badiliko lije? Wakati uharibifu huu unatokea, ina maana kuna jambo lililofanyika lililokuwa kinyume na Mungu, ndio maana lilisababisha hapa pakaharibika. Ili pakae sawa, panahitajika toba, kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Otherwise hutaki ufalme wa Mungu uje kwako, acha kutubu. Kristo apewe sifa. Jaribu kuangalia kitu gani kimeharibika kwako na unatamani mabadiliko. Nini kilisababisha hicho kitu kikaharibika? Danieli alijua baada ya kuvisoma vitabu, akajua kabisa hakuna namna ya kurekebisha jambo hili isipokuwa toba kwanza. Kristo apewe sifa. Hakuna namna ya kubadilisha Israeli asiwe mtumwa, ama hakuna namna ya kufunga utumwa wa miaka 70 pasipo toba. Hakuna. Ni lazima kwanza kutubia uovu uliosababisha uharibifu ukatokea. Alafu ninapomaliza kutubu sasa ndio nianze kudai marekebisho. Unadaije marekebisho juu ya ubaya?
Kristo apewe sifa. Mungu atengenezeje marekebisho wakati kuna ubaya uliosababisha hicho kitu kikaharibika? Danieli anasema hivi kwenye mstari wa 4, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao. Angalia ule mstari unaofuata. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ule mstari wa 6 anasema, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Kristo asifiwe. Danieli wakati uharibifu unatokea Yerusalemu hakuwepo, si ndio? Alipataje taarifa? Kwa kusoma vitabu. Anapopata taarifa kwa kusoma vitabu, anaamua kubeba mzigo wa kutubia uovu ule, yeye kama Danieli. Na angalia anavyoenda kwenye toba, hajajinyofoa kwenye ile dhambi, ametumia nafsi ya tatu uwingi, na yeye akajiingiza kwamba ni kweli sikuwepo wakati dhambi hii inafanyika, lakini nimo kwenye uzaliwa wa Yerusalemu na mimi ni mmoja wa uzao wa ule ukoo. Kwa hiyo Mungu, mimi na baba zangu tumekutenda dhambi, tumefanya ukaidi, tumeasi hata kwa kutokusikiliza tuliofundishwa. Lakini mimi Danieli leo nimevaa magunia ili kutaka kwako toba na rehema, ili ulete mabadiliko katikati ya Yerusalemu. Kristo apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 25, kasome kwa wakati wako. Kuna vitu vigumu sana viliachiliwa wakati utumwa wa miaka 70 unatangazwa. Anasemaga hivi, nanyi mtakuwa kitu cha kushangaliwa na watu, wala katikati yenu hakutakuwa na vigelegele vya kuona kwamba watoto wenu ama mabinti zenu wanaolewa kwa vigelegele. Soma tu ile Yeremia 25. Kuna vitu vigumu sana viliachiliwa pale. Bwana asifiwe. Ambavyo Daniel alikuwa akichungulia mfumo mzima wa maisha ya taifa la Israeli. Aliona ubaya wote unafunuliwa kwa taifa la Yerusalemu. Akasema tutaendelea kuchekwa mpaka lini? Tutaendelea kuishi kwenye mateso mpaka lini? Hatutaozesha binti zetu kwa sherehe mpaka lini? Hatutaozesha vijana wetu kwa sherehe mpaka lini? Alipotamani mabadiliko, akachukua hatua yeye kama yeye bila kutafuta msaada. Sikiliza, masomo haya tunayojifunza, ndugu zako wote hakuna hata mmoja anayejua. Wewe ndio umepata neema ya kujua. Kristo apewe sifa. Tamani Mungu atengeneze taarifa. Kwa njia gani? Yeye ndio anajua, ambayo itaingia moyoni mwako ikupe msukumo wa kutaka mabadiliko kupitia toba. Kristo asifiwe. Tamani Mungu aachilie taarifa. Kwa njia ipi? Mungu anazo njia nyingi za kufikisha taarifa kwa mtu anapotaka kumpeleka hatua nyingine. Daniel alisoma vitabu, lakini ukisoma kwa Nehemia, naye alipata taarifa eti. Kristo apewe sifa. Au tusome kidogo angalau ulinganishe hiyo mistari. Haleluya. Kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza, Biblia inasema, tumefika Nehemia 1 Biblia inasema habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwapo Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia. Bwana asifiwe. Tuko pamoja au nimekuacha? Biblia inasema hivi, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikisema, nakusihi Ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli. Angalia pale kinachoendelea. Anasema tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizoamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya. Naamini umeelewa. Bwana asifiwe. Kamalizia kusoma. Ukianzia sura ya pili ule mstari wa kwanza, ngoja nikuonyeshe. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Omba Mungu akupe taarifa yenye msukumo itakayokulazimisha uingie kwenye toba ili usababishe mabadiliko. Tumeona Daniel, yeye alisoma vitabu, lakini Nehemia aliletewa taarifa za watu wa Yuda. Kumbuka yeye alikuwa uhamishoni Shushani ngomeni, na akiwa na cheo kikubwa, alikuwa anaitwa mnyweshaji wa mfalme. Alipopata taarifa za Yuda, wale jamaa wanamwambia malango ya Yerusalemu yamebomolewa na kuta zimeharibiwa. Nehemia anasema nikafunga siku kadha wa kadha, nikamwelekezea Bwana uso wangu kutaka kwake na toba. Alipoanza kutubu, kumbuka hakuwepo Yuda wakati uovu wa kufanya malango yakabomolewa na kuta zikabomolewa, hakuwepo yeye kule. Lakini anapoingia kwenye maombi ya toba anasema mimi na baba zangu tumefanya dhambi, Tumetenda uovu, tukasababisha uharibifu, kuta zimeharibiwa, malango yamebomolewa. Hivi kuna kuta ngapi kwenu mbovu? Kuna malango mangapi ya kwenu yamebomolewa kabisa? Wewe mwenyewe ni shahidi. Lango la ndoa tu ni mtihani. Msipozini kwanza mkabebeshana mimba kabla ya ndoa, hakuna kuolewa. Lazima kwanza muanze kuzini. Ndio malango ya watu wengi yako hivyo. Vitu vingapi kwenu vimeharibiwa? Vitu vingapi kwenu vinakaa katika hali ya kuharibika? Nehemia analetewa taarifa, roho yake inauma, anaingia kwenye maombi ya kutafuta toba. Wakati mwingine tunatangaza kufunga. Tunahitaji neema ya Kristo itusaidie, maana tunavyojua kupotezea, na Mungu atusaidie sana. Yaani mtu ana vitu vingi sana vinavyohitaji mabadiliko, lakini haoni umuhimu wa kuomba. Kwa nini? Hajapata taarifa inayomsukuma na kumlazimisha kuomba. Bwana asifiwe. Ile sura ya pili anasema siku kadhaa zikapita, ikafika zamu ya kwenda kutenga mezani kwa mfalme Artashasta. Alishamaliza huzuni, alishaomboleza, alishalia, toba na rehema imeisha, amejikunguta mavumbi, akaoga, akavaa nguo zake smart, anafika mezani kwa mfalme. Mfalme anautazama uso wa Nehemia, anagundua kilichoko ndani ya Nehemia. Siku zote jua hivi, kinachokuwepo ndani ndio kinachowakilisha muonekano wa nje. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kinachokuwepo ndani yako ndio kitakachowasilisha muonekano wa nje. Yaani vile tutakavyokuona kwa nje, tunajua ndani umebeba nini. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasimama mezani kwa mfalme. Mfalme anamwambia, mbona uso wako umekunjamana alafu huumwi? Una nini? Kwa nini? Ndani yake amebeba mzigo wa taarifa. Taarifa inayohusu malango yaliyobomolewa. Anataka mabadiliko ya miji ya Yerusalemu. Kwa hiyo mzigo ukajaa ndani. Kristo apewe sifa. Ukiendelea kusoma pale chini, utaona kabisa Nehemia aliamua kuwa mkweli. Akamwambia mfalme nini kinatesa moyo wake. Anasema niweje na amani ikiwa malango ya kwetu na kuta za kwetu yameharibiwa na yamebomolewa? Nawezaje kuwa na amani nikipata kibali kwa ajili ya kwenda kujenga? Ninakwambia, ili utengeneze mwilini, anzia rohoni kwanza. Nehemia alipokaa sawa sawa rohoni, ndipo alipopata kibali kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Mfalme alimruhusu, akampa na waraka kwa ajili ya mtunza misitu kwamba akifika akakate na boriti ili akaijenge nyumba ambayo anatamani kwenda kuijenga. Ili uweze kuleta mabadiliko sawa sawa, tamani taarifa ije kwako ambayo itakupa msukumo wa kutubia kile kilichoharibika. Sasa wewe ndio unajua mangapi yameharibika na unataka yabadilike. Kumbuka tulisema ni mabadiliko ya kimwili na mabadiliko ya kiroho. Kimwili mangapi yamevurugwa? Kuna watu wamevurugwa mpaka wanavurugikiwaga. Maana kila kitu adui amegeuza mwelekeo. Na mimi nasemaga hivi, jambo linapotokea kwako, lipe jicho la tatu kabla hujalichukulia hatua. Maana kuna watu tukikaa nao, kuongea nao, anakwambia mtumishi, Mi sikujua kama lingetokea hivi. Maadam sasa tunajifunza, si haukujua. Na Biblia inasema zama za ujinga Mungu alifanya kama haoni, lakini anapoachilia neema anatamani kila mtu akae kwenye toba. Si umejua? Lipe nafasi jicho la tatu kabla hujachukua maamuzi ya kuliendea jambo fulani, ili lisije likasababisha kilio kwako na vizazi vitakavyokuja baada ya wewe. Kwa sababu leo tuna vilio kwenye vizazi vya leo vilivyosababishwa na vizazi vitatu kutokea nyuma, kwamba kuna jambo baba lilifanya, lakini lile jambo limeendelea kufuatilia kizazi baada ya kizazi. Tunahitaji mabadiliko. Kuna vitu tulivizoea kwenye familia zetu tukasema haya ndiyo maisha yetu. Kuna ulevi tuliona ni kawaida tu kuishi na walevi, kuishi na ulevi, tulijua haya ndiyo maisha. Watoto wakizaliwa na wenyewe wanakuwa kwenye maisha hayo hayo na mitazamo hiyo hiyo. Kuna maisha yalikuwa kwenye familia zetu ya magomvi yasiyoisha kwenye ndoa. Watoto nao wanazaliwa wanayakuta yale magomvi, nao wanakuwa katika hilo. Sikiliza nikwambie, omba taarifa itakayokupa msukumo ili ubadilishe haya mambo. Tunahitaji kanisa lililo sawa linalokwenda mbinguni. Mi waga nasema ndugu, yasipobadilika ya mwilini hakuna safari ya kwenda mbinguni. Wewe fikiria, upo kwenye ndoa ya kugombana kila mwaka, hakuna amani, kila siku ni magomvi, ni magomvi. Kwa nini? Wewe ulikuwa hivyo hivyo ukiona kwenu, na mmeo naye alikuwa hivyo hivyo akiona kwao. Kwa hiyo wote mmekutana, mliotoka kwenye familia za magomvi, kimsingi mkikutana mnaendeleza kile kile, na watoto nao wanajifunza kile kile kutoka kwenu. Hivi saa ngapi mtajiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni? Tuwe wa kweli, saa ngapi? Kuna maandalizi ya safari hapo, na uko kwenye ndoa inayokutonesha moyo kila siku. Kila kukicha wewe unaumizwa moyo tu, kila kukicha wewe unajeruhiwa, kila kukicha ni majeraha kwenye moyo. Saa ngapi utajipanga useme Yesu yuko karibu kurudi, lazima nikae sawasawa ili anaporudi anichukue twende mbinguni? Tutakuwa na kanisa linaloenda mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine ile injili ya kwamba njoo kwa Yesu anakupenda, acha dhambi. Hakuna binadamu anayependa kuishi maisha ya dhambi kabisa, hayupo, hakuna. Na ndio maana ukiuliza kina nani wana dhambi, hakuna hata mtu atanyosha mkono. Kila mmoja anatamani kwenda mbinguni. Tutaendaje tusipoifahamu kweli? Na Biblia inasema basi mtaifahamu kweli, halafu hiyo kweli itawaweka huru. Tamani kuijua kweli ya Mungu itakayokusaidia kuvuka salama. Tamani Mungu alete taarifa yenye msukumo utakao kusababisha ukae kwenye toba, kwamba Mungu ni kweli, jambo hili lipo kwetu, lakini mimi ninatubu kwa ajili ya familia yetu, wote tumekutenda dhambi, nataka uingilie. Kaa kwenye hiyo toba uone kama Mungu hajaingilia kati. Jambo litaanza kubadilika kidogo kidogo, kwani ni saa ya mabadiliko. Amen. Amen. Utaenda kusoma, nikupe hii mistari. Mathayo sura ya 10 mstari wa 7, Petro 3:9. Utaenda kusoma. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, ili nikufundishe pointi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kusoma kwa wakati wako. Pointi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nguvu ya maombi ya toba inampa Mungu uhalali na kibali wa kukusaidia ili kusababisha mabadiliko yako, kwa sababu Mungu alimuumba mtu aishi maisha matakatifu duniani. Nimeenda haraka. Haya.
Naanza sasa kusoma taratibu. Sawa? Nguvu ya maombi ya toba inampa Mungu uhalali na kibali wa kukusaidia ili kusababisha mabadiliko yako, kwa sababu Mungu alimuumba mtu duniani aishi maisha matakatifu. Nguvu ya maombi ya toba inampa Mungu uhalali na kibali kwako wa kukusaidia ili kusababisha mabadiliko yako, kwa sababu Mungu alimuumba mtu aishi duniani maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema kwenye sura ya kwanza kwamba na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenda kwenye sura ya pili ule mstari wa 7, alipopuliza pumzi ya uhai, kimsingi alitamani mtu aishi maisha matakatifu na yenye uzima. Ndio lilikuwa lengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapofanya toba kwenye maisha yako, baada ya kuona jambo fulani linahitaji mabadiliko, kimsingi unatengeneza uhalali mbele za Mungu ili mbingu zishuke kukusaidia. Kristo apewe sifa. Injili ya Yohana sura ya 14, nitasoma kuanzia mstari wa 6. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14, nami nitasoma kuanzia ule mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mstari wa 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba pia. Tangu sasa mnamjua tena mnamuona. Kristo apewe sifa. Stress yangu iko kwenye ule mstari wa 6. Maombi ya toba yanasababisha kibali na uhalali wa kumruhusu Mungu aingilie kati. Ukianzia kule juu kwenye sura hii ya 14, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, ninyi mnaomwamini Mungu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama si hivyo ningeliwaambia. Lakini huu mstari wa 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Siku zote unapoamua kukaa kwenye toba, kimsingi unairuhusu mbingu ikusaidie kusababisha jambo fulani. Yesu anajaribu kuonyesha uhalali na muunganiko uliopo kati yake na Baba na mabadiliko yanayoweza kutokea kwa mtu. Bwana asifiwe. Kwamba uhalali wa mabadiliko ya maisha ya mtu ni lazima kufuata njia ambayo ni Yesu. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Unatamani badiliko, mpe Mungu nafasi kwa maombi ya toba. Atakufanyia njia pasipo na njia. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Utalipataje badiliko kama Yesu hajaamua kuitengeneza njia ya kwako ili upite kulirekebisha hilo badiliko? Kadri unavyomsogelea kwa maombi ya toba na rehema, Kwenye Mithali anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Kwa kadri unavyojitahidi kumkaribia Mungu kwa maombi ya toba na rehema, kimsingi unampa Yesu nafasi ya kufanyika njia ya kukuunganisha na Baba ili kusababishie mabadiliko unayotamani kuyapata. Wapendwa katika Bwana, toka siku ya kwanza nilisema yako mabadiliko yanatokea, lakini mengine yasipokuwa katika njia ya kweli na uzima yana majuto tena makubwa tu. Mpe Mungu nafasi, mpe Mungu kibali. Unapompa Mungu kibali, unazipa mbingu kibali pia kufanya nikaribieni na mimi nitawakaribia. Kadri unavyomkaribia Mungu, Mungu naye anakuja kwako. Anapokuja kwako, uwe na uhakika kuna jambo atalivusha kwako. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Rudi nyuma kidogo tu hapo kwenye sura ya 10. Sura ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10, nianzie kusoma mstari wa 7. Inasema Yesu aliwaambia tena, amin amin nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Alafu mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana asifiwe. Mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia habari tulizozisoma kwenye ile pointi yetu ya kwanza inayomhusu Danieli, inayomhusu Nehemia, walipopata zile taarifa, uwe na uhakika walipoanza kuomba walikuwa wanatubu kwa ajili ya uharibifu uliotokea kwanza. Amen. Anasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Natamani ufahamu wako ujue kwamba kila kitu ambacho huwa unatamani kibadilike kimungu na hakibadiliki, uwe na uhakika kuna mwivi aliingia, basi kama hakuchinja aliharibu, kama hakuharibu aliiba. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama mwivi aliharibu, Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema wa kondoo, na mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Unapotaka mabadiliko, kimsingi unampa Mungu nafasi aingilie kati pale mwivi alipopaharibu. Kristo asifiwe. Unampa kibali, unamfungulia mlango juu ya kile kilichoharibika ambacho mwivi aliiba, mwivi aliharibu. Unapokaa kwenye toba na rehema, unamruhusu kwa kumwambia Baba, hapa adui alipaharibu, nataka uingilie kati. Anasema mchungaji mwema anautoa uhai kwa ajili ya kondoo. Halafu anasema mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tena. Unaporuhusu maombi ya toba na rehema kwako Kwa ajili ya kutaka mabadiliko. Mahali ambako mwivi alipaharibu, unampa Mungu nafasi ya kuingilia kati pale palipoharibika. Hivyo tu. Kwani point si imeshaeleweka? Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Kristo asifiwe. Kwani lina ubishi? Miungu mingapi tuliyoiabudu iliyomtangulia Yesu kabla hatujampa Yesu maisha yetu? Iliharibu mangapi? Ilivuruga vingapi? Shetani ametutweza kwa kiasi gani? Wefikiria tu kwa akili ya kawaida. Mtu unazaa mtoto wa kwanza, unatelekezewa. Wakati unapambana kulea, baba ameshasema simtaki, unabeba mimba ya pili. Huwa najaribu kufikiria hizi akili. Hivi unajua unapata shida. Anabeba mimba ya pili, anatelekezewa mtoto. Wakati anapambana kulea hawa wawili wenye wababa tofauti ambao wote wamekutelekezea, unapigwa mimba nyingine ya baba mwingine watatu. Sasa unajaribu kuangalia akili ya binadamu. Hivi wakati mwingine uwaga inawaza nini? Kwa hiyo akisema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, na wametunyang'anya kweli. Kama ni kuibiwa, tumeibiwa sana. Hata wewe mwenyewe tu unaweza ukatafakari maisha yako tu kidogo, vingapi vimeibiwa, mangapi yameliwa na tunutu na parale. Dhambi imekuharibu kwa kiasi gani? Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 51 na ule mstari wa kwanza. Twende tukaombe. Amen. Na ninatamani leo tuombe toba na rehema kwamba Mungu, yako mambo yameharibika kwetu. Tumekuja kama Danieli, tumekuja kama Nehemia kutafuta mlango mwema, kukutaka uliye kondoo mwema. Zaburi 51 mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yako daima, i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Bwana asifiwe. Zaburi hii inaonyesha unyenyekevu wa Daudi kwa ajili ya kutaka kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako uyafute makosa yangu, unitakase kabisa uovu wangu, unioshe na dhambi yangu. Anasema maana nimejua mimi makosa yangu. Daudi alikuwa anatubu kwa ajili ya dhambi ya kwake na dhambi ya baba yake. Si unaona anasema unitakase na uovu wangu. Baba zetu walikutenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Daudi anasema unitakase. Ametubu pamoja na dhambi aliyoirithi kutoka kwao. Bwana asifiwe. Unirehemu tu. Nimekwambia unapokaa kwenye toba na rehema, unampa Mungu kibali na nafasi ya kuingilia kati kwenye lile jambo unalotaka lilete mabadiliko. Anasema unitakase, maana nimejua mimi makosa yangu. Daudi anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Okay. Wakati uko tumboni, mama yako alitamka maneno gani kwako? Na hapa ni mahali ambapo mimi napaogopaga sana. Unakuta mama ana matusi wakati huo ni mjamzito. Mama ni mlevi, ulikunywa pombe toka ukiwa tumboni, tangu uko tumboni. Yaani siku ya kwanza tu umeingia tumboni, kwa sababu biology inasemaje? Mtoto akiwa tumboni anakula kile mama alichokula. Kuna madaktari humu biology, lakini tumeisoma form 1, si ndio? Mtoto akiwa tumboni anashiba kile mama alichopitisha mdomoni. Uko tumboni kila siku mama yako lazima apige lita 1 ya pombe ya kienyeji. Kwa hiyo ulianza kulewa bado uko wapi? Unafikiri utaacha ulevi kirahisi? Wewe unafikiri kwa nini watu wako makanisani na bado kuacha pombe imekuwa kazi? Mtu kaanza kuzinywa na siku 2 toka ametungwa mimba. Mama ana mimba tayari, bado anabadilisha wanaume kila wiki. Sio kama unaelewa hiyo story vizuri. Leo kalala na mwanaume huyu, kesho kalala na mwanaume huyu, na kenyewe kako kule tumboni kanakula nini? Akitokea hapo ni wa matusi, ni wa matusi. Yani kinywa kime, yani akina mama sisi akina mama. Jiulize, umeharibu watoto wako kiasi gani? Ulitamka nini wakati mtoto wako yuko tumboni? Okay, ulitamkiwa nini wakati uko tumboni? Unapokaa kwenye toba na rehema, unampa Mungu kibali na nafasi ya kuingilia kati kwa kile kilichoko kwako. Huwaga watu wanajishangaa kwa nini watu wanashindwa kusimama kwenye wokovu. Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu. Ndivyo nilivyoumbwa. Yaani ndivyo nilivyo. Yaani ukiona jinsi nilivyo, mimi niliumbwa kwenye hali ya uovu. Ndio saa ngapi usimame sawa sawa kwenye wokovu wewe? Wewe ufikiri kwa nini watu wana vifafa kwenye wokovu? Saa hizi tuna semina kila mtu kaokoka. Ngoja tumalize semina. Kwani uongo? Hali halisi inasema watu wanakuwa imara tukiwa na semina. Tukimaliza semina na watu wokovu umeishia. Kwa nini? Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu. Anasemaje pale? Na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Ngoja nikatafute hapo kamstari. Anasema hivi: maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yangu daima. Yaani kila ninavyotembea namna hii yenyewe imetangulia mbele. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo ukifika mahali unataka kuvuka, yenyewe inasimama, unapita, unaenda wapi? Wewe ni wa huku, hamna kutoka, kwani imetangulia mbele. Unahitaji toba na rehema yenye msukumo ili uyavushe haya mambo. Usipojifunza kukaa kwenye toba na rehema yenye msukumo ili mpe Mungu nafasi ya kufungua baraka, ya kuachilia kibali cha wewe kuvuka kwenda kwenye mabadiliko mengine. Takaa sana. Toba na rehema ndio iliyobeba mabadiliko ya maisha ya mtu. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Yesu asingelikufa msalabani, ilikuwa ngumu sana kwetu kutoka.
Maana tulitakiwa kupona kwa sadaka ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, naye ni mara moja kwa mwaka kuhani mkuu aende patakatifu pa patakatifu ndio tukapate toba. Lakini Yesu alipokufa msalabani, kazi kubwa aliyoifanya ya kwanza kabisa kwenye ukombozi ni kupasua pazia la hekalu. Alipolipasua pazia la hekalu, Biblia inasema kwa kuwa tuna ujasiri wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa kifo cha Yesu. Lile pazia lililokuwa linatutenga tusiende patakatifu, Yesu alilipasua akiwa pale msalabani. Ikatupa mamlaka, ikatupa uhalali, ikatupa kibali cha kwenda kwa Baba jinsi tulivyo. Tumwambie Baba, nimekuja jinsi nilivyo na mizigo ya kwetu, nataka toba, nataka uingilie kati, maana tazama naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani, mimi ninatubu. Ukienda mbele za Baba kwa ujasiri, huku unalifahamu neno na mistari ya kukusaidia kusimamia unayo ya kutosha, uwe na uhakika lazima Mungu aingilie kati. Simama juu kwa miguu yako.